Paula ameona asinyamaze na yeye jamani, ikiwa yeye ndo mhusika. Sasa akinyamaza yeye, je, wapi wataamini watu kwamba yeye ni kweli anasoma? Hatimaye na yeye ameamua kumjibu dada wa taifa Mange wa Kimambi, yule aliyetusogezea habari akatuambia kwamba Paula huko aliko asomi. Sasa Paula amemuumbua vya kutosha, amesema kabisa mamangu amekwambia hujasikia, Juma Lokole amekwambia hujasikia, sasa ngoja nikuthibitishie na mimi kwamba niko class na nasoma huku na wazungu na Wachina. Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Paula naye hapoi, anazidi tu kuwajibu wale wote ambao wanamdisi. Unafahamu Paula siku hizi amekuwa ni mtu wa namna hiyo, hata kama sipo kujibu kwa kuandika ama kwa vimafumbo, basi kuna vipicha tu fulani ama vimemez huwa anaviweka, utajua kabisa kwamba hapa mtoto amemaanisha kitu fulani, au hapa kuna mtu ameumbuliwa, kuna mtu kapewa dongo lake hapa la hadharani mchana kweupe kabisa. Of course unafahamu story ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuanzia usiku wa jana mpaka watu wanaamka wanakutana na hizo habari. Mange Kimambi akiendelea kukazia kwamba Paula kule hasomi, kutoka kwa source wake wa huko Uturuki waliompitishia habari, huku akituambia tusubiri evidence. Familia nayo ikachechemaa, Kajala akasema jamani, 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 basi mimi ni tajiri mpaka kumpeleka mtu kule kwa ajili ya kulabata tu, afu akacheka sana huku akiposti viambatanisho like kitambulisho chake cha chuo na kadhalika. Huku Juma Lokole naye akatupostia ile barua ya kukaribishwa chuoni ama ya kuhakikishiwa kwamba amekubaliwa kujiunga na kuendelea na masomo pale Multiple University. Sasa mambo ni kweli ni mambo sasa mambo ni mengi kweli kweli na mambo ni moto. Hapa Kajala kupitia Insta story yake ameposti video akiwa darasani, yuko na mwalimu wao huyo lecturer wao, sijui ni Mchina huyo anavyoonekana hapo, na ametupostia kabisa siku kwamba Jumatatu, na mjue kabisa kwamba ni tarehe 8 leo ya mwezi wa 11 mwaka 2021, tarehe imekaa pale kabisa, ili watu wasianze kusema ah bana hiyo hazilipendwa. Kwanza huko sio maana watu hawachelewi kusema huko sio Uturuki huko. Ehe, sasa yeye ameamua kuposti kabisa na tarehe ili watu wajue kabisa kwamba mimi niko darasani. Sasa nyinyi mnaoendelea kuamini hayo, endeleeni kuamini. Lakini kama unavyowajua wabongo, hata kama wakijibiwa hiki bado wataendelea kutafuta vitu vingine. Kwenye upande wa comment nimeona wengine wanasema sasa iko chuo gani? Iko ni chuo ama college? Chuo gani kina wanafunzi 6? Chuo gani kina wanafunzi 10? Chuo gani sijui ni nani? Watu wameanza kukinanga chuo cha Paula jamani, mara tu baada ya Paula kuposti hiyo video inayoonekana hapo na yeye akiwa anaonekana pia pamoja na hao wenzake wa Korea, sijui wa kina nani, yani huko wamekutana wengi wengi nahisi. Akirudi huko Paula atakuwa anajua hadi Kichina na viruga vingine huko vya nchi nyingine, kwa sababu ameenda kukutana na watu kadha wa kadha wa mataifa mbalimbali. Sasa wanaomsema Paula asomi, Paula anawaita kupitia Insta story yake na kuwaambia kwamba mimi nasoma. Ameamua kushare hiyo video akionyesha yuko zake class, yuko zake chuo huko Uturuki na anasoma pamoja na hawa hapo unaowaona hapo wazungu na Wachina. Kwenye upande wa comment kama huyu hapa aliyeposti ni Bongo Trending huyu. Sasa kwenye upande wa comment kule watu wengi sana wakakomenti akasema darasa gani hilo lina watu 10 jamani, hiyo shule au ameenda tu kusoma English course? Watu wanaanza kumuumbua pale Paula. Kama huyu hapa alicomment akasema na uchizi wake wenzio anasoma yeye anarekodi video. Hayo ndo maisha ya chupli chupli kujinadi. Jamani, wanamwambia eti Paula ni chizi kwamba wenzio anasoma yeye anarekodi video. Lakini kama umejaribu kunote kitu ni wapo class, lakini ni kama hakuna userious fulani. Yani labda ni muda tu labda kudiscuss ama ni vipi. Yani sidhani kama kipindi kabisa kilikuwa kinaendelea, kwa sababu muda wa masomo unaambiwa hata simu pia inatakiwa iwe silent, hata kama ni chuo unatakiwa kurespect muda wa vipindi. Muda mwingine ndio unaweza ukachezea simu wewe ukapigiwa hadi video call na ukapokea darasani, lakini kwa sababu chuo baya ni kujiachia, chuo ni utu uzima. Yani ukienda chuo bana, sio kwamba maisha mengine yaendelee, sio kwamba unakuwa kama mwanafunzi wa darasa la kwanza la pili, yani wale chini ya uangalizi wale sekondari kuanzia form 1 labda mpaka form 6 ama form 1 mpaka form 4, I mean la kwanza mpaka form 4. I Au la kwanza mpaka form 6 au wale wadogo wadogo wale ndo mara nyingi sana wanakuwa wanabanwa sana hata simu nini, lakini chuo ni unakuwa kabisa ni mtu mzima, unakuwa uko free. Yaani ni vile tu self respect yako, lakini pia kuheshimu vile vile na taratibu za chuo, sheria za chuo. Otherwise unawezekana, ndio maana chuo bana, unavaa vyovyote vile, unafanya vyovyote, yaani ni self to respect yako na kadhalika. Sasa hapo Paula anaambiwa yeye ni chizi kwa sababu wenzio anasoma, yeye anarekodi video. Hayo ndo maisha ya chupli chupli kujinadi. Mwingine alikuja akacomment akasema hiyo ni shule ya kujifundisha kizungu. Mwingine akasema darasa watu 10. Wanasema aibu kwa Mange. Wanasema tatizo sio kusoma nje. Vipi hizo akili za kuhifadhi anachokisoma anazo? Jamani, hizi comment nyingine ni utani wa ngumi. Unamwambiaje mwenzio ana akili? Haya, huyu hapa anasema simu haitoki mkononi. Mwingine akacomment akasema sasa mbona wapo sita, ni chuo gani hiko jamani? Unajua COVID inaendelea. Alafu kwa wenzetu sio kama huku. Usikute darasani, darasa moja wanafunzi ni 10. Wala si kitu cha kushangaza. Sio kama huku vyuo vingine watu wanasoma kabisa kwenye hall. Watu kibao, mjui hata jirani yako. Yaani hata kusema wataje wanafunzi wenzako watatu majina yao huyajui. Hata sura unaweza ukapishana na mwenzako koridoni usijue kama unasoma naye darasa moja jamani. Hayo sio maisha ya huku kwa wenzetu. Wenzetu usikute hivyo chumba kimoja watu 10, 7 ngapi? Sababu ni chuo kikubwa namna ambavyo tumekiona multiple kile kwenye picha tu. Na ukizingatia labda wanajali afya kwa sababu hii ni COVID, unaona hata hapo darasani wako vile vile wamevaa barakoa, wako na maski. Kwa hiyo huenda ndo hivyo kwamba darasa moja hivyo, au inategemeana na kozi ambayo anaisomea Paula, labda katika chuo hiko wanafunzi hawako wengi. Sema tu ndo hivyo sasa, wabongo ukiwaletea tu hapo video ama picha, kazi yao ni kukupa caption, na ndo kama hivyo wanakuambia chuo gani iko sasa. Wapo 6 tu, wengine wapo wawili, wengine watano, wengine 10. Ni chuo gani iko, chuo ama college? Haya, mwingine akasema sijui kwa nini wanawakosesha raha hawa jamani. Ehe. Mwingine akasema aniambie yuko sehemu gani mama, maana nipo ehe, maana mimi nipo hapa Uturuki jamani. Aya, huyu hapa anasema hiyo haituhusu, apambane tu. Mwingine alicomment akasema Mange wanawapoteza, Mange ni mtu mwenye wivu sana na vile hamjamjua. Tunasema yule dada mkubwa alikuwa anatafuta kiki ya app yake, ona sasa anaibishwa na mtoto mdogo. Mwingine akaja akasema kumbe anasomea kushona cherehani. Jamani. Aise, mambo ni mengi alafu muda ni mchache, lakini huyu hapo ni Paula hapa anasema kwamba anasomea kujaza hipsi na kutanua nyonga. Wanasema Mange na lindomo lake ni kama limetoboka, hawezi kukaa siku bila kuongelea ya watu. Wanasema huyu mtoto anaonekana hana akili kabisa, yani bicho lake dhahiri liko empty na hasomi. Jamani, comment nyingine hizi. Mwingine akacomment hapa akasema wataficha wapi sura zao. Hapa anasema asije kuwa anasomea triki za kuwateka watati. Akasema just kidding. Anasema mama kamwambie embu posti upo class. Anamwambia mama kamwambie embu posti upo class. Jamani. Mwingine akasema Mange, hujaona hii video, we mchawi, kazi kuharibia watoto wa wenzio tu, unaanza kumsifia mwanao na alivyo mweusi utazani. Haya sasa jamani. Wengine wanamtukana sana Mange wa Kimambi hapa, kama wanasema nilichogundua ni kwamba Mange sio mtu wa kumwamini hata siku moja, maana yuko kwa ajili ya kujitafutia umaarufu na watu tusimsahau, kwani hajawahi toa taarifa ikawa ya ukweli 100%. Yeye yuko kwa ajili ya kuibrand app yake. Wanasema yule Mange ni chizi, yaani ukiona mtu anamwamini Mange ujue naye ni chizi. Kwa hiyo wanalishana uchizi wao. Yule si ndo alisemaga Rolls Royce ya Diamond ni feki, na kuna machizi wenzio waliamini kuwa eti kuna gari feki. Du, haya sasa wanasema iko chuo gani sasa au ni college? Kwa comment ni nyingi sana. Mara tu baada ya Paula kuposti akiwa darasani sasa na wanafunzi wenzake, huku wanafunzi wakionekana wachache. Pia hilo watu wamelijadili na kusema hapana jamani, kichuo gani? Mbona wanafunzi wenyewe sita? Bana, ni chuo wanasoma English course college ama ni kitu gani? Lakini hivyo ndivyo Paula alichokifanya mara tu baada ya kuona huku Bongo watu tuna haha. Bana, tunatafuta tumjue nani mkweli jamani, tumwamini nani? Kwa kweli ndo mlengo na mhusika ametupostia akiwa darasani, lakini bado watu wanasema hapana, iko sio chuo bana we. Unaona, yani watu sijui waambiwe kitu gani waweze kuelewa. Anyway, huyo ni Paula ameamua kuwajibu wale wote ambao wamemwamini Mange Kimambi, lakini zaidi ni kama ameamua sasa kumjibu Mange mwenyewe, kaamua kuingia mwenyewe kazini na kumjibu Mange, kumwambia.
Kwamba okay, tarehe hii hapa 8 mwezi wa 11 ile mwaka 2021 Jumatatu kabisa tulivu, niko zangu darasani napiga kitabu. Wewe endelea kuongea unayoyaongea. Mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako hapo niambie. Lakini kwa habari nyingine zaidi, hebu usiache kutufuatilia mara kwa mara. Mary Joseph nikutakie.